Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa na tunawatakia tena asubuhi njema ya leo vendredi le 16 janvier 2026, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu mbichi za asubuhi ya leo. Kama kawaida, tumewaletea taarifa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu mbichi ambazo tumewaletea asubuhi ya leo, tutawaambia kuhusu AFC M23 ambayo kwa mara nyingine ilitangaza kujiondoa mjini Uvira, na tutaelekea mjini Uvira tuone kama AFC M23 iliondoka kiukweli ama kama hawajaondoka ndani. Upande mwingine tutawapeleka ndani ya teritware ya Fizi tuwaambie matokeo baada ya mapigano makali yaliyo wakutanisha wazalendo na jeshi la Kongo FARDC pamoja na wasi wa AFC M23 na washirika wao Twirwaneho ndani ya Nord Kivu na Sud Kivu. Etat de siege, yani hali ya kuzingirwa iliongezwa tena, yani ilikuwa proroge. Huko maeneo karibu na Mweso, mapigano tena yamezuka upya kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23. Tutawapeleka moja kwa moja huko tuwaambie kinachoendelea. Kama kawaida, mnayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Mwendelee kukomenti na kuzilike taarifa hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Mukumbuke kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ni kugusa hapo kwenye titre pale chini mu description, utapata linki yetu ya grupu ya WhatsApp. Ujiunge nasi kupitia linki hiyo, bila shaka kabisa utakuwa ukizipata habari zetu zote kwa wakati. Bila kukawia, tufungue ukurasa wetu wa habari, taarifa zetu mbichi tutawapeleka moja kwa moja mjini Uvira kwenye Corneille Nangaa, kiongozi wa AFC M23 alitangaza ya kwamba AFC M23 inaondoka mjini Uvira. Tangazo hiyo ilitangazwa siku ya jana na Corneille Nangaa. Tangazo hiyo ilikuwa ikisema ya kwamba Alliance Fleuve Congo imeamua leo kuweka rasmi jiji la Uvira chini ya uwajibikaji kamili wa jumuiya ya kimataifa. Wanasema ya kwamba communauté internationale inapaswa kukamata responsabilite zake ili kukuja kuandaa kabisa nani jeshi litakaloongoza mji wa Uvira, jeshi ambalo alitakuwa likiegemea upande wowote. Alisema ya kwamba kuondoka kwao mjini Uvira kunaweza kukasababisha tena kuingia kwa jeshi la FARDC au wazalendo na kuacha mji wa Uvira tena kukuwa na usalama kidogo. Hivyo wanatoa wito kwa communauté internationale kudeployer wanajeshi hapo mjini Uvira ambao watakontrole mji wa Uvira ili kurejesha amani mjini Uvira wakati waasi hao watakuwa wameondoka mjini Uvira. Taarifa hii ilitangazwa siku ya jana, ilikuwa saa za jioni ambapo AFC M23 ilitangaza hayo. Kabla ya tangazo hili la AFC M23 siku ya jana, gari mingi kamio za AFC M23 zilionekana kuondoka mjini Uvira zikielekea kwenye zone d'operation, maeneo ya vita ndani ya vilima vya Kabimba huko Katongo. Gari hizo zilizoelekea huko zilikuwa bado hazijaondoka huko. Wakaaji kutoka kule walikuwa wakisema kwamba inawezekana kiukweli AFC M23 itaondoka mjini Uvira kwa sababu kamio hizo zilikuwa zimeelekea Kufro. Walikuwa wakisema kwamba zinaenda kuwaleta waasi wa AFC M23, donc wanajeshi wa AFC M23 kutoka Kufro waondoke mjini Uvira. Lakini vyanzo vyetu kutoka mjini Uvira vinatuambia ya kwamba hakuna movement yoyote ambayo walishuhudia kuanzia jioni ya jana wakati AFC M23 walitangaza kujiondoa mjini Uvira.
Hapo mjini Uvira hawakuona kabisa waasi wa AFC M23 wakiondoka ndani, donc hawakuona mouvement yoyote ya AFC M23 wakitoka ndani. Donc inamaanisha ya kwamba waasi wa AFC M23 wangali mjini Uvira. Kama ukumbusho, tarehe 18 za mwezi wa 12 mwaka jana, AFC M23 ilikuwa imetangaza tena kujiondoa mjini Uvira, ambapo walisemaka ya kwamba wameondoka, wanapenda tena kukue deployer ile force ingine ambayo itakontrole mji wa Uvira bila kusegemea upande wowote. Wakati walitangazaka hayo hawakuondokaka mjini Uvira. Walichokifanya, walideploye wanajeshi wao tofauti ndani ya mapozisio tofauti karibu na mji wa Uvira, wakawacha wanajeshi mjini Uvira wakiwa wanavalia sare za askari polisi, wengine wakiwa en tenue civile. Hayo yakaonekana ya kwamba AFC M23 haikukuwa na mpango wowote wa kuondoka mjini Uvira, ilikuwaka kusimamisha shinikizo la Marekani ambalo lilikuwa likiwaagiza kuondoka mjini Uvira. Ni wakati walikuwa wamekamata mji wa Uvira le 10 Desembre 2025, hapo Marekani ikasimama. Ilikuwa ni siku ambazo Marekani ilikuwa imefanya Kongo na Rwanda kusinyia makubaliano mapya ya amani, ambapo walikuwa wamekubaliana usitishaji vita, na baada ya kusaini hayo makubaliano mapya ya amani ndipo mapigano yalizuka upya, AFC M23 ikaprogrese. Marekani sasa ikasimama ikaanza kutia shinikizo kubwa kwa AFC M23 ikiwaagiza kuondoka ndani ya Uvira na hata maeneo tofauti ambapo ilikuwa imesema kwamba wanapaswa kuondoka mjini Uvira mpaka mu 75 km, na 75 km ukitoka mjini Uvira iko deja Kamanyola. Ni kutoka mjini Uvira wanarudia nyuma mpaka Kamanyola. Walikuwa wametangaza hayo ili kusimamisha shinikizo la Marekani ambalo lilikuwa likiwaagiza hayo. Baada ya hayo sasa wakaendelea kukua mjini Uvira, mapigano yakaendelea kuripotiwa ndani ya maeneo tofauti karibu na mji wa Uvira, ambapo pia walifikaka huko Makobola. Apres kufika Makobola, jeshi la Kongo na wazalendo wakawapiga wakawarudisha nyuma mpaka Kabimba, kilomita chache na mji wa Uvira. Vita vikaendelea kuripotiwa hapo Kabimba na vilima vya Tongo. Wakati vita vilifikaka pale kote mbili kabisa wakaendelea wote kuresiste, kukakosekana kuprogrese kwa pande mbili, na AFC M23 ilitangaza tena kujiondoa mjini Uvira pale Kufro na kila kote wako mu mapozisio yao wamoja kuanzia vilima vya Kigongo kuelekea Makobola, wengine kuanzia pale ndani ya maeneo ya Kabimba vers Uvira. Na inakuwa mara ya pili kabisa AFC M23 ikitangaza kuondoka mjini Uvira bila kuondoka pale. Hizo ndizo taarifa zinazotufikia kutoka mji wa Uvira asubuhi ya leo. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke moja kwa moja huko ndani ya maeneo karibu na Mweso kwenye mapigano makali yalizuka upya tena kati ya wazalendo na waasi wa AFC M23. Mapigano hayo yalianza siku ya jana, Alhamisi ya jana Lekenze, katika eneo la Bukombo, hapo ni mteritware ya Rutshuru karibu na mji wa Mweso. Vyanzo vya ndani viliripoti ufuatuaji wa silaha nzito na nyepesi mapema saa za saa 12 asubuhi siku ya jana katika eneo la Bumbasha karibu na Mweso. Walithibitisha kwamba mapigano kati ya AFC M23 na wazalendo wa SMC yalikuwa yameenea hadi tena bustani ya chai ya Ngeri katika eneo la Mubirubiru. Milio zaidi ya risasi ilisikika asubuhi huko Bwiro na katika mashamba ya Senki karibu na barabara ya Mweso Kashuga. Vurugu hizi zimekuwa zikiendelea kwa siku tatu. Siku iliyotangulia, mnakumbuka ya kwamba vijiji kadhaa katika eneo la uchifu wa Bwito viliathiriwa na mapigano hayo, ikiwa ni pamoja na Kitunda, Nyarubande na mazingira yao katika kundi la Kihondo pamoja na Bumbasha Tujoro na mazingira yake katika kundi la Bukombo. Pande zinazopigana wanaendelea kutumikisha silaha nzito nzito na kuwafanya wakaji wengi kukimbia makazi yao. Raia kadhaa wakiwemo watu waliokimbia makazi yao walijeruhiwa hata katika vijiji vya Bumbasha, Kivuma na Kanyangohe. Kiongozi wa kitamaduni wa eneo hilo alionyesha kwamba ilikuwa vigumu kubaini idadi kamili, lakini alilalamika kwamba familia nyingi zilizo kimbia makazi yao zilitawanyika, baadhi zikiwa zimepoteza jamaa zao. Hapo ilikuwa siku ya jana. Vyanzo vyetu kutoka maeneo hayo vinatuambia kwamba mapigano pia asubuhi ya leo yanaendelea kusikika huko. Wanasema kwamba waasi wa AFC M23 wanaendelea kupigana na wazalendo CMC wanaoongozwa na General Domi. Ilikuwa asubuhi ya leo mapema kuanzia saa 11 kwenye mapigano yalizuka upya katika vijiji hivyo vya Bumbasha na kuenea tena katika bustani ya chai ya Ngeri pamoja na eneo la Mubirubiru. Mapigano hayo yanayosikika huko yanawaingiza wakazi katika hali ya sintofahamu na kuacha population kuendelea kukimbia vijiji vyao. Mapigano yanaendelea kukamata hatua nyingine huko Rutshuru na maeneo ya Masisi kwa sababu eneo ya Mweso inazungukwa na vijiji tofauti, vimoja katika territoire ya Rutshuru, vingine katika territoire ya Mweso, na mapigano yanaendelea kuripotiwa katika vijiji karibu na Mweso ambapo ni pande zote, donc muparti zote ma vijiji vinavyopatikana Rutshuru mapigano yanasikika kule, vijiji vinavyopatikana Masisi nako mapigano yanasikika hapo. Wazalendo CMC na AFC M23 njo wenye wako na pigana kule kivumbi na jasho, donc ni juu chini kabisa. Waasi wa AFC M23 na wazalendo wako na endelea kupigana hatari, na kutokana na mapigano hayo wakaaji wanaokimbia maeneo yao hadi Mweso wako na endelea kukimbia hata Mweso wakielekea katika miji ya Kichanga, wengine kushuka huko Kashuga ili kukimbia kabisa eneo hizo za mapigano. Hizo ni habari zinazotufikia asubuhi ya leo kutoka ndani ya maeneo karibu na Mweso. Tuwapeleke moja kwa moja huko mu territoire ya Fizi, mu plateau de Fizi, tuwaambie matokeo baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa katika vijiji vya Ruisankuku, milima ya Wabaruta na vilima vya Ruhuha pamoja na maeneo ya Pwezero. Tofauti na habari zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna ndege ya drone ya FARDC ambayo ilishambuliwa na kulunguzwa na Twirwaneho. Vyanzo vyetu kutoka huko vinasema kwamba ndege hizo mbili za FARDC za drone ambazo zilikuwa zikishambulia waasi wa AFC M23 huko Ruisankuku ziliendelea na mashambulizi yake, na baada ya kufanya kazi hiyo zikaenda kabisa, hakuna hata moja ambayo ilishambuliwa. Na baada ya hayo taarifa zingine zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba mlima wa Baruta ulikamatwa na Twirwaneho pamoja na waasi wa AFC M23. Wazibitishia kwamba hizo taarifa ni za bongo. Mlima wa Baruta haujakamatwa na waasi wa AFC M23, ungali mu mikono ya wazalendo pamoja na jeshi la Kongo. Waasi wa AFC M23 na washirika wao Twirwaneho wangali Ruisankuku. Ilikuwa atake ya jeshi la Kongo na wazalendo wakijaribu kurekipere Ruisankuku, hivyo kusonga mbele wakikaribia Minembwe, me hawakufanikiwa. Waasi wa AFC M23 walidefendre Ruisankuku. Mapigano hayo yalidumu kwa masaa mengi kwa sababu walipigana siku yote, na mapigano hayo yalikuja kuisha na pande mbili wasongi mbele, donc wote wanawangali ndani ya pozisio zao, FARDC na wazalendo kutokea katika vilima vya Ruhuha na Wabaruta kwenye walikuwa wakishambulia AFC M23 na washirika wao Twirwaneho hapo Ruisankuku wangali katika vilima hivyo. AFC M23 nayo na Twirwaneho wangali Ruisankuku na maeneo ya nyuma vere Minembwe. Hizo ndizo habari kutoka kwa vyanzo vyetu katika maeneo ya Fizi huko mo plateau de Fizi. Habari zetu zinaendelea.
Katika mkoa wa Nord Kivu na Sud Kivu, hali ya kuzingirwa donc etat de siege iliongezwa tena. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi Tshilombo alirefusha hali ya kuzingirwa katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri kwa muda wa siku 15. Hakika presida wa Kongo Felix Tshisekedi alitangaza sheria inayoidhinisha kuongezwa kwa hali ya kuzingirwa katika sehemu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya jana Alhamisi ya jana donko. Amri ya kutangazwa hali ya kuzingirwa huko Ituri na Kivu Kaskazini ilisomwa hewani na naibu msemaji mkuu wa nchi kwenye radio na television ya taifa ya Kongo RTNC. Kama ukumbusho, etat de siege ambayo ilikuwa prolonge kwa siku 15 ilianzaka kutumika ndani ya Nord Kivu na Sud Kivu kuanzia tarehe 6 za mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Nadhani ya kwamba mnakumbuka hayo. Kwa wale ambao hawajui etat de siege ni nini, donc hii hali ya kuzingirwa ni nini, ni huu uongozi wa kijeshi katika maeneo ya Nord Kivu na Ituri. Unajua ya kwamba katika uongozi wa zamani wa gouverneur walikuwaka wa nani wa kaaji donc wa civile, mais aujourd'hui wa gavana wa mikoa mbili wote ni wanajeshi. Ile njo etat de siege. Donc etat de siege ni kutia uongozi wa mikoa hiyo tofauti katika mikono ya kijeshi. Ile njo hali ya kuzingirwa ilikuwa prolonge sasa kwa siku 15. Hayo yalitangazwa na Presida Felix Tshisekedi. Tuendelee na taarifa zetu. Delegation ya Angola, delegation kutoka Angola kabisa inatarajiwa huko Kinshasa. Katika vizite yao watapatana na mkuu wa nchi Felix Tshisekedi, waongelee kabisa kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Vyanzo vyetu vinatuambia kwamba delegation hiyo itakuwa imekuja ili kufanya conclusion ya maongezi yaliyofanyika huko Angola hivi juzi, wakati President Felix Tshisekedi alikuwa huko Luanda akipatana na presida wa Angola hivi juzi. Nadhani ya kwamba hayo mnayakumbuka. Ile delegation ya Angola sasa inatarajiwa huko Kinshasa ili kumaliza kabisa donc kutia point finale kwa maongezi ambayo waliyafanya huko Angola kati ya pande mbili hivi juzi, wakati President Felix Tshisekedi alikuwa huko, walikuwa wakiongelea mambo tofauti kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo, ambapo walikuwa wakiongelea pia kuhusu namna ya kufanya maongezi na ministre des Affaires étrangères Tete Antonio naye atakuwa preza pale katika ile delegation ambayo inatarajiwa Kinshasa. Tuendelee na taarifa zetu, tuwapeleke moja kwa moja huko Walikale, maeneo ya Bukumbirwa na Rusamambo yanaendelea kuwakaribisha wakaaji wengi wanaokimbia makazi yao kutokana na kuzuka upya kwa mapigano kati ya waasi wa M23 na makundi ya wazalendo. Uongozi wa maeneo hayo unasema kwamba kutokana na mapigano makali ambayo yanaendelea kuwakutanisha wazalendo na waasi wa M23 katika maeneo karibu na Kazinga, muile groupema ya Nyamaboko ya kwanza na ya pili. Kaya kadhaa za wakaaji kutoka maeneo hayo zinaendelea kufika katika miji hiyo miwili Bukumbirwa na Rusamambu wakikimbia mapigano makali yanayoendelea kati ya pande mbili. Vijiji wanavyovipigania ndani vinabaki kuwa tupo kabisa, wakaaji wote wako ndani wanakimbilia katika vijiji kadhaa karibu na pale vyenye usalama ili kuhofia maisha yao kutokana na mapigano makali yanayoendelea. Viongozi kutoka katika maeneo hayo ya Bukumbirwa na Rusamambu wanatoa wito kwa gouvernement ya Kongo na ONG zinazokuwa na majukumu ya kusaidia population kufika kule ili kuanza kuwapa usaidizi wakaji hao ambao wako na karibishwa na kutiwa ndani ya shule, wengine ndani ya makanisa na wachache kukaribishwa na familia Huko na wanasema kwamba wakaaji hao wanahitaji usaidizi wa hali ya juu, hawana chakula, hawana kwa kukaa, maji safi na hata kupata matibabu ni hatari kwao. Donc wanatoa wito kwa maonje za usaidizi pia na gouvernement ya Congo kuandaa koma wanaweza wakasaidia hao wakaaji. Hayo yote ni matokeo ya mapigano. Donc nawaambia kwamba vita ni kitu kibaya, ndugu zangu. Asante kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu za kila siku na kila wakati. Naomba kuendelea kusubscribe na kuzisambaza taarifa hizi kwa walio wengi. Tupatane ndani ya habari zifuatazo. Merci beaucoup.